Wanawake, watoto na hata wazee wameathirika pakubwa kutokana na mvua inayoendelea kunyesha kote nchini na kusababisha hasara chungu nzima. Tukianzia kaunti ya Baringo, mwili wa afisa mmoja kati ya 12 ambao lori walimokuwa lilisombwa na mafuriko eneo la Kagir bado unatafutwa, huku familia ikiwa na matumaini ya kumpata mwanao. Sehemu tatu katika kaunti hiyo, haswa eneo la Ilchamus, mto Perkerra na Molo ilivunja kingo zake na kusababisha uharibifu wa mali, huku zaidi ya watu 10,000 wakiathiriwa.
Leo hii imebadilika kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa penye tuko ni penye mito mbili imeshikana, Molo River na Perkerra River, ambaye haijawahi fanyika tangu historia ya hii area hii. Na hii sasa imelete hofu sana haswa kwa yale ambayo tunaonanga kila siku, kwa sababu sasa kama mito mbili imeshikana na already tuko na about 3 villages ambayo imekuwa cut off as we are, penye tuko sahi we cannot, hatuwezi fikia hiyo 3 villages. There are over 10,000 ambayo watu wamekuwa affected because all of this area imekuwa affected, lakini zaidi ni kwa sababu ya hii mito mbili ambayo imeshikana.
Katika kaunti ya Nyandarua pia wameshuhudia mvua kubwa ambayo imesababisha maporomoko ya ardhi. Huu hapa utadhani ni mto wa kawaida, lakini wakazi wa eneo hili wanasema kuwa kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha kwa wiki nzima ilibomoa ardhi na kutengeneza mto. Hali ni ile ile katika kaunti ya Laikipia. Zaidi ya familia 80 katika eneo la Ngarua wamelazimika kuhama huku ekari 400 za viazi zikiharibiwa na mvua hiyo.
Ile main drainage ya kwenda katika conservancy kwa Kuki, tunaomba tusaidiwe. Haiwezi fanywa na mkono, lazima tingatinga ikuje immediately ishibe wide, ndio hiyo maji iweze kupungua wakati huu, kwa sababu tunaona mvua bado itaendelea.
Kwingineko, viongozi kutoka Pokot Magharibi wanahofia kuwa maeneo hayo yatakumbwa na baa la njaa baada ya sehemu hiyo kushuhudia mafuriko kwa wiki kadhaa sasa, ambayo yamesababisha vifo ya watu 37 katika eneo la Chesegon. Wenyeji sasa wanataka serikali kuwasambazia chakula cha msaada na kutafuta njia ya kukinga wakazi hao haswa katika msimu huu wa mvua.
Na sasa serikali ya kaunti yetu inajaribu, lakini sasa uwezo yake ni kidogo. So tunataka kusema kwamba serikali ifanye haraka na iweze kuleta chakula ili tuweze kuokoa watu wetu.
Aidha, katika kaunti ya Nakuru wakazi wanaendelea kukadiria hasara huku serikali ya kaunti hiyo ikihusisha wanajiolojia katika juhudi za kutathmini kilichosababisha kupasuka kwa barabara mtaa wa Shabab na kutatiza usafiri.
Tulisikia nduru nje, tukaambiwa tunakufa, maji imeshaingia. Mimi mwenyewe nikaamka, sikuwa na kwa kukimbilia, lakini nikaona kitu ya maana naweza okoa tu ni mtoto. Nilikuwa na mtoto wa wiki 3, huyo ndio niliweza kushika. Mama yake akashindwa tupitie kwa ceiling, tukaona ceiling hatuwezi pitia juu ceiling naye imejengwa venye huwezi bomoa. Tukapiga nduru wenye wanaweza kuja kutusaidia tu kupata usaidizi wote, lakini ilibidi mimi nishike mtoto na mkono moja, hii mkono ingine nishike naye, nikashika mtoto kwa mkono moja, mkono moja nikashika waya.
Tumekuwa tukipasa sauti ya kwamba wakati mwingine area hii itasink kwa sababu maji hii haina outlet.
Ni kwa where Warma wameshafika, walikuwa huko juu wakitest ni nini imefanyika, kwa sababu this is very very abnormal. Na pia tutawasiliana na experts wetu wa county. We have the water department and I'm sure they will be arriving here anytime soon, na wakuje washikiriana na Warma.
Lindah Koskey, K24, Wikendi.